Wakazi wa eneo la Bofu huko Magarini, kaunti ya Kilifi wanakula matunda ya mwituni ambayo huliwa na mifugo kwani hawana chakula kutokana na kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa. Visima vyote vya maji katika eneo hilo vimekauka na sasa wakazi wanalazimika kwenda mwendo wa zaidi ya kilomita 25 kwenda kutafuta maji. Aidha, idadi ya mifugo wanaoangamia kutokana na kiangazi katika eneo la pwani imeongezeka. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kiangazi kinaendelea kusababisha madhara katika kaunti za Kilifi, Tana River na hata Lamu.
Hmm? Unatoa wapi maji?
Mazoea tu kukaa hapa, lakini ni njaa, njaa, chakula, maji, tena zaidi sana, si kwa mchezo, si kwa kudanganya, lakini sisi wenyewe ndio tunajua na tunaeleza hivyo hivyo. Watoto wetu wanaenda shule kishida sana, lakini tunaona afadhali wateseke, lakini siku nyingine labda wakifaulu tutatoka na sisi. Hatuna chakula siku zote.
Kiangazi hiki cha muda huu kimekuwa cha muda mrefu sana. Huko nyuma kulikuwa na ukame miaka ya nyuma 208 huko nyuma zilikuwa ziko, lakini ukame huu wa mwaka huu kidogo tunaona umekuwa wa ajabu sana. Kuna miaka mitatu bila kunyesha mvua katika benesi hii tangu ichimbwe 208 maji yaliingia na hayakukauka, kwa sababu kulikuwa baada ya muda mvua ikifika inanyesha na maji hayakauki kama mwaka huu vile iko. Lakini mwezi wa sita mwaka huu maji yakakauka, basi ukame ukaanzia hapo.
Tuko na karibu ya miaka 2 hatujapata mahindi. Hatujavuna chochote yani. Mimi niko na watoto 11. Inaathiri kwa sababu sasa hii mimi niko na watoto wangu ambao wengine wako second. Nimeshindwa kwa wakati huu, sina chochote cha kuwafanya. Niko na watoto ambao wako primary, nimeshindwa sasa hii, sina wakati wa kuwafanya. Natarajia ingalau kwa siku moja wakule na nashindwa.
Viongozi wa bonde la Ufa wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago wametamaushwa na Wizara ya Kilimo kwa kutoweka fedha za kutosha za kununua mahindi msimu huu. Wakizungumza katika eneo la Moiben, viongozi hao